Keni, fungua mlango, acha dharau. Wekeni wewe.
Mungu wangu. Wewe, Keni. Keni, Mungu wangu. Mungu wangu, naogopa. Mama!
Sawa, lakini ni kitu gani hiko?
Hongera Mr. Ken. Mkeo amejifungua salama.
Eh?
Hakika umepata mtoto wa kiume.
Wa kiume? Ah! Ah, nimelala sana mimi jamani. Nimelala sana. Kweli? Ah. Mlisi huyu. Mlisi wangu huyu. Naweza kwenda kumuona?
Unaweza kuelekea
Naweza kwenda kumuona?
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Wow, jamani mwanangu wana. Pole binti yangu jamani. Pole na matatizo mwanangu. Pole na uchungu.
Asante anti, nimeshapoa.
Lakini mwanangu mmenikosea Ana, eh? Kweli jamani nimeshindwa hata kuniita shangazi yako, kuniambia shangazi mimi naumwa. Hata simu mwanangu. Eh? Umesaidiwa na nani huko? Kumbuka mimi ni shangazi yako, damu nzito. Walivyokusaidia wao tofauti na ningekusaidia mimi. Mbona umebadilika namna hiyo mtoto wangu? Hujaacha tu mambo yako.
Ni hali tu ya kuchanganyikiwa shangazi. Yaani mimi nilikuwa sijielewi kabisa. Tushukuru Mungu kila kitu kimeenda sawa.
Haya. Lakini siku nyingine mwanangu unapaswa kujua kama una wazazi wako, wakubwa wako tupo. Kwani unachukulia mambo kirahisi rahisi namna hiyo? Haya. Kwa mfano lingetokea la kutokea, mimi sipo. Wewe unajua chochote? Au huyo mume wako anajua chochote? Hana mwanangu, msidharau mila za kwenu. Vitu vingine vya muhimu sio vya kudharau, unatakiwa vifuatilie. Wewe miko ya kwenu hujui vizuri mwanangu. Na ndio maana mimi nilisisitiza sana kuondoka nawe, sema mbishi tu.
Shangazi, mimi sidhani kama ni muda wa malumbano sasa. Tayari Ana amerudi nyumbani, ametoka kujifungua. Hapo alipo hata maji hajanywa. Hajala chochote. Nilitegemea sasa hivi umekuja hapo utamsaidia kumuingiza ndani, then mumwandalie chochote kitu apate kuweka tumboni aongeze nguvu. Anahitaji kunyonyesha huyo. Hayo malawama mengine hayo tutayazungumza baadaye jamani, kama familia. Ana, twende ndani.
Lakini Keve, usipende kurahisisha mambo. Ana amekosea. Alipaswa kutupa taarifa sisi mapema kabisa ili tuje pamoja kwa hospitalini tumsaidie. Kwani aende peke yake asituambie?
Kwanza kabisa Ana hajaenda peke yake, alienda na mume wake. Pili, tufanye sawa. Ana yeye ndo kakosea, ndo mwenye makosa kutokukupa taarifa wewe. Wewe hauna makosa kuondoka Ana kumwacha peke yake, Aliyakuwa unaijua hali alionayo. Ana, hem twende ndani. Naona shetani anataka kujiinua hapa bado mapema kabisa. Twende ndani jamani.
Na bwana, nimepata apartment nzuri sana. Kwa sasa naona naanza kuziishi ndoto zangu.
Oh, haya bwana, hongera. Na vipi kuhusu jamaa?
Bado sijabahatika kupata taarifa zake, lakini najua atakuwa ananitafuta kama dhahabu iliyopotelea kwenye mchanga.
Lakini umejipanga? Na huko ulipo una uhakika hawezi kukufikia?
Ah we, niko mbali sana. Alafu huku ni ushuani. Kila mtu ana mambo yake. Wewe unafikiri atanipata saa ngapi? Ingekuwa ni huko uswahilini kwenu huku. Ah, mbona mapema tu. Maana huko mashushushu kibao.
Sawa, una mpango gani sasa? Au ndio umeshatumia pesa yote imeisha?
Hapana, pesa bado ninayo. Bado ipo nyingi kabisa. Na hapa nafikiria ni mchongo gani naweza nikaufanya ili uweze kuniingizia pesa zaidi.
Michongo iko mingi, lakini angalia usije ukatumia hela ikaisha.
Siwezi kuwa mjinga kiasi hicho bwana. We tulia. Tulia ujionee magoli.
Na vipi kama James akikukamata sasa utafanyaje?
Hana ushahidi wowote ule. Hana pa kunipeleka. Kama mtaa, mimi mwenyewe naujua mtaa vizuri. Basi poa, uwe na siku njema. Ila usiache kunipa feedback za huko uswahilini. Aya, sawa. Yes babe. Ina maana hujaiona location jamani? Mbona ufiki? Toka ulivyosema unakuja. Unajua nimekumisi eh? Aya poa. Uje na zawadi lakini. Najua hilo bwana. Haya, nakusubiri baba.
Mwanangu mzuri huyo. Kumbe unaangalia hii tamthilia. Huwa naipenda sana hii. Tuangalie wote. Mbona sasa umebadilisha? Au ile hujaipenda? Mimi nilikuwa na wazo mwanangu. Sasa unaonaje kama tukatoka out? Tukaenda kula ice cream, tukale hata burger, eh? Au unaonaje? Maana mimi nimemiss sana ice cream. Vipi wewe? Haujazimisi? Najua tu utakuwa umezimisi. Clara. Clara.
Nini bwana?
Kwa nini unanijibu hivyo? Kila siku nakufundisha. Mtoto mzuri lazima awe na tabia mzuri. Lazima awe mtiifu kwa wazazi wake. Sasa kwa nini unielewi? Eh? Inabidi unitikie abe mama. Sawa? Aya, twende ukajiandae twende tukale ice cream.
Mimi siendi popote na wewe. Na kuhusu ice cream, mama amesema hivi, akinifuata shuleni nitaenda naye kula.
Huyu mama yako umeongea naye wapi? Au mama yako umeongea naye lini Clara?
Alikuja shuleni.
Shuleni?
Ndio.
Ina maana mama yako alikuja shule?
Ndiyo, habari ndo hiyo.
Dolini.
Mama, mimi na mkosi gani lakini? Yaani mama, nimepambania hii nafasi kwa muda mrefu sana. Emi ameondoka, nasema mambo yamekaa sawa, mara hii tena Ken yuko hivi. Mimi nafanyaje sasa mama?
Sijui mimi. Mwanangu kakumbwa na nini mimi? Mwanangu kakumbwa na nini? Hospitali hakuna ugonjwa. Mwanangu yuko katika hali mbaya. Sielewi tatizo ni nini ghafla tu jamani. Mwanangu pekee, simba wangu mimi Keni, mimi Keni. Sielewi. Nani msaada wangu? Nani msaada wangu mimi?
Yaani mama, mimi najua ni mpango wa Emi. Haiwezekani ameondoka yeye, Ken awe hivi. Mama, mimi nilikuwa najua tu. Nilijua tu mama, yule mwanamke ni mchawi. Yule mwanamke ni mchawi mama. Na nina uhakika 100% yule kaenda kumloga Ken. Ila mama, mimi nakuhakikishia, mimi Ken lazima apone. Nitafanya chochote Ken atakuwa sawa. Siwezi kukubali mama. Siwezi. Sitakubali kabisa mama. Lengo lake yeye si tukose wote. Nitapambana. Nitapambana mpaka Ken akae sawa mama, nakuhakikishia. Siwezi kukubali.
Kwa hiyo Emi amemkosea nini mwanangu jamani? Kukaa naye muda wote huu, haya ndio malipo yake. Haya ndio malipo yake kweli? Kweli. Emi anaweza kumfanyia mwanangu hivyo? Sitokubali. Sitokubali. Hey. Mtoto wangu mimi. Ni hali ugonjwa ungeonekana tukajua anaumwa. Lakini hakuna ugonjwa. Mwanangu hali yake ni mbaya. Tegemezo langu, simba wangu, nimekuja hapa mjini kwa ajili yake mimi. Nakuwa mgeni wa nani? Naenda wapi? Sitokubali na kuhakikishia.
Basi mama, nyamaza. Tusilie sana. Tutamfanya mgonjwa aendelee kujisikia vibaya mama.
Naumia, naumia.
Basi mama, basi. Nyamaza.
Tulia mwanangu, eh. Tulia papa. Abujibuju. Abujibuju. Ajigijigijiji. Wewe umenihangaisha kutokea kwenye mimba mpaka unazaliwa unataka kunisumbua. Tulia. Tulia, upo na papa, eh? Mama anakuja sasa hivi. Sawa mwanangu, eh? Jamani. Uzazi una raha yake. Haya mambo ningeonea wapi? Kwa vitu vingine, watu wengine watoto wao wanaulia bafuni. Watu tumejitahidi miezi 9 sio mchezo. Mama Siara. Ina maana wewe tayari umeshamaliza kuoga? Au ndio ile michezo yako? Umeingia bafuni umenawa unatoka unajifanya umeoga. Mbona mkavu hivyo?
Hebu acha uchokozi bwana. Nakuwa unacheza na mtoto wako.
Sasa unafikiri nitacheza na nani? Sasa hivi wewe huna soko tena. Nguvu zangu zote naziwekeza hapa. Sitaki kudekewa. Nimeshapata kunidekea tayari. Bilangu hilo. Unajua mimi natamani mwenzako nijipe likizo. Nikae nyumbani nilee mtoto wangu mimi mwenyewe.
Huo sasa ni uzembe kwanza kufanya kazi. Usisingizie mtoto.
Yaani huyu mimi kuna vitu nataka nimfundishe. Yaani akikua awe master.
Awe genius kama babake. Au unasemaje hapo? Eh?
Ndio unajidanganya genius.
Wewe si utaona, tulia uone. Fukuza nzi hapo, fukuza nzi. Hey, hey. Vipi? Katulia mwenyewe sasa.
Kevi, unajua mambo mengi yametokea eh? Purukushani za hapa na pale. Lakini najua kufanya makusudi kutokuambia shangazi pamoja na Rebeka kama naenda kujifungua. Ila ingekuwa ni vizuri sana kama ungeenda kuongea na shangazi, kwa sababu naamini kwa upande wake ameelewa vibaya. Kama ukaenda kuongea naye, sidhani kama itapunguza kitu. Zaidi tu tunapunguza baadhi ya lawama. Kwa hiyo mimi ningependa kama ungeenda kuongea naye ili tuweze kuepusha tu, kwa sababu nimezaa salama, shetani apite.
Ai, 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 ai. Adidi, didi, didi. Ana, mimi sio kwamba sikuwapa taarifa. Hapana. Lakini wao hawakutaka kushiriki katika hili. Na kama wangetaka kushiriki, wangekuwepo na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Labda mimi nikukumbushe, huenda mwenzangu umesahau. Hivi shangazi yako pamoja na huyo mwanae Rebeka walikuja kwenye hii nyumba kufanya nini? Walikuja kutembea? Walikuja kwa ajili ya mitikasi yao? Walikuja kwa ajili ya kukuangalia wewe kama mama mjamzito mpaka pale utakapojifungua? Hem, nijibu hilo kwanza.
Mimi naelewa, na ndio maana nataka tu tumalize haya mambo. Unajua mambo yamekuwa mengi yametokea hapa katikati. Tusianze kuongeza mambo mengine.
Sasa Ana, mimi sio wa kwenda kuzungumza na shangazi. Shangazi ni wakuja kuzungumza na mimi na kuomba samahani kwa sababu wao ndio walofanya makosa, si mimi. Eh? Haya, mfano ngoja nikuulize swali moja. Kwa nini wewe hukuwapigia simu wao wakuwahi muda ule ukanipigia simu mimi? Kwa sababu ulijua hakuna msaada kwao. Unajua muda mwingine hivi vitu tusivifumbie fumbie macho, tunalea ujinga. Muda mwingine watu wengine ni kuachana tu, watakavyotuchukulia poa. Haiwezekani tuendelee kulea ujinga. Mimi kwa kweli siwezi kufanya ujinga huo. Tulia mwanangu, tulia, mama anatuchanganya huyu.
Unajua nini Kevi? Yaani wewe tatizo lako unapenda sana kukuza mambo. Yaani ni kitendo tu cha dakika moja kutoka hapa kwenda kuongea naye. Kwani ukiongea naye amepungukiwa nini?
Kwa hiyo mimi ndo nakuza mambo, si ndio? Lakini wao hawakuzi mambo. Mbona wao wanapenda kuniona tu mimi ndo mkorofi? Haya, nimeamua zangu kukaa kimya. Sijataka kulaumiana nao kwa chochote, sijataka kuzungumza chochote. Bado tena mimi mbaya. Jamani, nifanye nini sasa? Yaani mtu anitie kidole cha macho nchui na bado nimwambie mimi, ah, pole bana, kidole chako kitakuwa kimeumia. Nifanye hivyo, si ndio?
Mume wangu, cha muhimu hapa nimezaa salama. Mtoto kama unavyoona uko naye hapo umefurahi, hicho ndo cha muhimu. Au mengine tuachane nayo tuyapite. Tafadhali nakuomba, basi fanya kwa ajili yangu. Ongeane tu yaishi. Tumwepushe shetani.
Shetani kama kaamua kuingia kwenye nyumba, kaamua mwenyewe, kumwepusha ni kazi ngumu sana. Anyway, acha mimi nikazungumze naye kama unavyotaka. Si ndio? Na unataka nikazungumze naye nini? Maana mimi sijui cha kwenda kuongea naye.
We mwambie tu hata ulikuwa umejisahau, umechanganyikiwa kwa sababu ya hali yangu ilivyokuwa hivyo tu, atakuelewa kama mtu mzima. Lakini tukikaa kimya, anaona kama vile tunamdharau.
Sawa. Nitaenda.
Basi nipe mtoto kuongea naye sasa hivi.
Sasa hivi tena?
Nenda sasa hivi Kevi. Kakuona umeingia ndani. Alafu unataka uende saa ngapi?
Haya, ngoja. Ngoja basi nimweke sawa mtoto wangu ndo niende. Niambie. Unaniharakisha kwenye mambo ya kijinga jamani. Mtoto wangu mwenyewe hataki mimi niende, ndio maana analia. Mshike vizuri. Mshike taratibu. Mshike taratibu bwana. Mshike vizuri. Sije ukamwangusha tutagombana.
Nami nimesalenda,
Yaani unamlinda kama roho sasa hivi.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Kila siku nazidi kuwa mzuri malaika wangu. Ama kweli pesa sabuni ya roho. Cheki unavyotakata. Kama hujazaa vile.
Emtoka hapo. Unajua mimi sipendi mauongo yako.
Tatizo lako ndo hilo sasa. Ukiambiwa ukweli unahisi unadanganywa. Au unataka nikudanganye sasa?
Tuachane na hayo. Zawadi yangu iko wapi?
Jamani, si nilikwambia hata mimi ni zawadi pia. Uwepo wangu hapa ni zawadi tosha.
Ina maana uko unamaanisha kweli? Yaani wewe bwana wewe, si una tabia gani?
Nimeacha mitikasi kibao nimekuja hapa kwa ajili yako. Hebu tu enjoy bana. Ha?
Sawa. Sio ndo umeamua bwana.
Haya. Hebu niambie, unataka tuanzie wapi?
Popote. Anzia unapoanziaga.
Sawa. Tukimaliza, fanya kama ulivyoniahidi.
Hujasahau tu.
Siwezi kusahau. Maana hilo pia ni miongoni mwa mambo yaliyonileta.
Sawa. As you wish.
Oh.
Rebeka. Rebeka. Hivi unajua hizi ni dharau? Hivi Kevi mimi ananichukuliaje huyu? Amejisahau kama mimi mzazi wake Ana, si ndio? Inawezekana vipi anamtoa tu Ana anampeleka hospitali eti akajifungue? Ana kamzaa yeye. Ana hana wazazi. Au amemwokota porini tu amemchukua na kumweka ndani? Hanijui vizuri kumbe huyu eh? Huyu kijana hanijui vizuri mimi. Anataka kuzifahamu rangi zangu za ndani. Na kuahidi Rebeka, nitamuonyesha. Yaani atakiona kilichomtoa kanga madoa. Kwanza kamchukua binti yetu, kaishi naye, sisi hatujui. Hajatosheka bado, kampa mimba. Anamchukua tena anampeleka hospitali, hatuna taarifa zozote. Nini maana yake? Ina maana anatudharau kiasi gani huyu kijana? Anijui vizuri eh? Ananichukulia poa, si ndio? Nitamuonyesha. Atanijua mimi nani.
Ukitaka kutibu tatizo mama, anzia kwenye mizizi na sio kwenye matawi. Tatizo ni Ana. Ukienda kwenye nyumba ukakuta watoto wanakudharau, tafsiri yake ni kwamba wazazi wao huwa wanakuongelea vibaya kwa watoto wao. Sasa haya yote yanayotokea, Ana anahusika. Kama yeye angekuwa anakuzungumzia vizuri kwa mume wake, hata huyo mume wake angekuwa na heshima kwako.
Sasa nimekuelewa vizuri. Unajua Ana anahisi amemaliza. Yaani tafsiri yake katika kichwa chake anahisi amemaliza kila kitu. Katika hiki kindoa chake mshenzi ndio kinampa mikwala. Anajiona katimia, lakini anajisahau kwamba ipo siku atarudi kwenye kiganja changu. Na ninahakikisha Rebeka, Ana anarudi kijijini ninapoishi mimi shangazi yake.
Ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli Penda